Galilaya TV.
Tuko tayari kuona miujiza.
Galilaya TV.
Yesu Mwokozi utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele wote wajue. Amina. Wakati naenda kumtafakari Mungu, Mungu akasema na mimi, akasema mwezi wa 10 ni mwezi wa upendeleo. Nasema mwezi wa 10 ni mwezi wa upendeleo. Utakwenda katika kazi yako, utapokea upendeleo kwenye kazi yako. Utapokea upendeleo kwenye biashara yako. Utapokea upendeleo kwenye ndoa yako. Utapokea upendeleo kwenye huduma yako. Ni mwezi wa upendeleo. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Shika jirani yako mwambie ni mwezi wa upendeleo. Mungu anakwenda kukupendelea. Maisha yako yanakwenda kupendelewa kwa sababu ni mwezi wa upendeleo. Amina. Haleluya. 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 Kuanzia Jumatano nilikuwa naitambulisha somo hili, neno hili, Ijumaa nikawa naitambulisha, na hata leo naendelea kulitambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema ni mwezi wa upendeleo. Kuna watu watapokea vitu ambavyo hawajawahi kupokea katika maisha yao. Kuna watu watakwenda kupokea uponyaji ambao walizunguka miaka mingi, watapokea uzima. Kuna vitu vitafanyika katika maisha yako mpaka utaamini, utasema hivi kweli vimenitokea mimi? Kwa sababu Bwana ameamua akupendelee. Nasema Bwana ameamua apendelee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikakwambia usiwe na wasiwasi kwa habari ya maisha, usiwe wasiwasi kwa habari ya vitu vidogo vidogo kwenye elimu yako. Mungu akiamua kufanya anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa naongea na watu Jumaa, nikasema kuna binti moja alikuwa anaitwa Esther. Alikuwa baba yake na mama yake amekufa, hana msaada kabisa, akachukuliwa na mjomba wake, asijue ya kwamba Mungu amempa upendeleo. Anakwenda katika nchi ya ugeni, anachaguliwa kuwa malkia, anakuwa ni mtawala katika ile nchi, kwa sababu neema ya upendeleo ilikuwa juu yake. Mungu akiamua kukupendelea, hata kama kuna mazingira magumu, Mungu anafanya. Sema amina. Sema amina. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 103 mstari wa 3 na wa 4. Kuna mambo manne hapa katika mstari huu. Mmoja anasema ya kwamba, hebu soma msomaji wangu, fungua Biblia yako, Zaburi ya 103 mstari wa 3 na wa 4. Ehe.
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema.
Ehe. Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mmoja anasema ya kwamba akusamehe dhambi zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Nasema umesamehewa dhambi zako zote. Nasema dhambi zako zote umesamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kulikuwa kuna mazingira magani yalikutesa, hata kama kulikuwa unapata shida ya laana, shauri ya dhambi, Bwana ameamua atoe favor ya kusamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia Ijumaa, nikawaambia nikasema dhambi inasababisha laana. Laana inasababisha matokeo ya magonjwa, matokeo ya umasikini, matokeo ya mauti, sababu ya ile dhambi. Lakini unaposamehewa dhambi zako, laana inaisha, mikosi inaisha, umasikini unaisha.
Kwa sababu wewe ni mtakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nikatolea mfano nikawaambia kuna mtu mmoja alikuwa amebebwa katika kitabu cha Luka, Marko, alibebwa na watu wanne. Alipofika mahali pale kukawa kumejaa watu. Baada ya kujaa watu, wale watu wakatoboa dari. Baada ya kutoboa dari wakaanza kumshusha yule mgonjwa. Biblia inasema Yesu alipoiona imani yao, neno lililokuwa jepesi, Yesu angesema kwamba uwe mzima. Lakini Yesu hakusema uwe mzima, alijua sosi ya matatizo ya yule mgonjwa ni dhambi. Haleluya. Dhambi inaweza kusababisha usifanikiwe. Dhambi inaweza kusababisha magonjwa. Dhambi inaweza kusababisha umasikini. Dhambi inaweza kusababisha mauti. Sasa Yesu anapomuona yule mtu anayeshushwa anamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijua akisamehewa dhambi zake na magonjwa yake yatakuwa yameisha. Haleluya. Watu wakaanza kunung'unika, wakasema ya kwamba huyu ni nani mpaka anasamehe dhambi? Mwenye uwezo wa kusamehe dhambi ni mmoja tu. Haleluya. Yesu anasema ya kwamba mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe, anayo amri ya kusamehe dhambi, anayo amri ya kusamehe dhambi. Yesu ndio pekee yake anaweza kusamehe dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema akusamehe dhambi zako zote, akusamehe dhambi zako zote. Ni mwezi wa upendeleo. Mungu anatembea katika upendeleo. Umesamehewa dhambi zako, umesamehewa dhambi zako. Sema nimesamehewa, sema nimesamehewa, sema nimesamehewa. Tena Mungu anasema dhambi zako ataziweka mbali kama ilivyokuwa mashariki na nini na magharibi, wala hatazikumbuka. Anasema Daudi akusamehe dhambi zako zote, maana dhambi zina tatizo ya kuleta laana, magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kunifuata nitasikia maombi yao. Nasema mwezi huu ni mwezi wa kufunguliwa, ni mwezi wa kuachiliwa, ni mwezi wa kusamehewa. Bwana amekusamehe. Haleluya. Umesamehewa, umesamehewa. Hakuna muujiza mkuu chini ya jua kama kusamehewa. Kama Mungu angehesabu maovu yako, wewe ungeweza kusimama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatafuta miujiza, watu wanatafuta ishara, lakini nasema muujiza mkubwa ni kusamehewa dhambi zako. Umesamehewa dhambi zako. Mwambie jirani, nimesamehewa dhambi zangu. Shika mkono, mwambie nimesamehewa dhambi zangu. Mwambie nimesamehewa dhambi zangu. Wala usinichukulie kama unavyonichukulia. Mimi nimesamehewa. Mwambie mimi nimesamehewa dhambi zangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akusamehe dhambi zako zote, haijalishi ni kubwa, haijalishi ni ndogo, dhambi zote umesamehewa. Tembea kifua mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umefanyaje? Hata ile dhambi nyingine zile nyingine unazozijua, kuna dhambi za siri. Halo? Dhambi za nini? Za siri. Wewe mgeukie, ukitaka kujua kuna dhambi za siri, mkazie, mgeukie jirani yako, mkazie macho. Utaona anaangusha macho chini baadaye. Kwa sababu anajua ile siri. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi za nini? Za siri. Hata hizo Bwana amekusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Sio kwa sababu wewe umefanya tu unaomba, sio kwa sababu ya vitu fulani. Mungu ameamua kutoa favor ya kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nam Mungu nimeamua kukusamehe kwa mimi mwenyewe binafsi. Hivyo ulivyo amekusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kana kwamba alikuwa hayajui. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati mtu anajificha, anakuwa kama vile mbuni au kanga. Kanga ana tabia, ukimfukuza au mbuni ukimfukuza, anajikimbia, akikuta kakichaka staili hii anaingiza kichwa, anaona amejificha, kumbe huku nyuma kote kuko wazi. Mwambie jirani yako usiwe mbuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini bado Mungu amekusamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amekusamehe. Vizuri kujua kutembea katika neema ya Mungu. Mungu ametoa upendeleo. Makosa yako Mungu ameyasamehe. Anasema ameyasamehe kwa ajili yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja anasema akilini kwake, hivi mbona mimi ni mtakatifu sina dhambi? Wewe hata kwenye simu hujadanganya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko wapi? Niko Ipagala, ndio kwanza huko Nzuguni, huko kwenye daladala na mpango kupanda daladala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ametoa neema. Mwambie jirani yako Mungu ametoa neema ya upendeleo katika mwezi huu. Anasema akusamehe maovu yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Anasema eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Okay, tutaendelea kipindi kingine, lakini niongee kitu hapa kimoja kinachokuwa katika fedha. Anasema akuponya magonjwa yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Akuponya magonjwa yako yote. Kama unaumwa typhoid umepona mwezi huu. Nasema kama unaumwa kansa umepona. Kama unaona pressure umepona. Nasema hata kama kuna mtu ana kisukari amepona. Hata kama una uvimbe umepona. Maana ni kipindi cha neema ya Mungu inayotembea kwenye uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Iko neema ya uponyaji inayotembea. Sema amina. Tembea kwenye neema hiyo. Akuponya magonjwa yako yote. Kama unaumwa mafua umepona. Mwambie jirani yako umepona. Mwambie umepona. Hata lile tatizo lako uliozunguka kwa madaktari umepona. Mwambie umepona. Mwambie usiogope, umepona. Iko neema ya upendeleo. Mungu ameona ni vyema akuponye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Heri ni jina. Inamisha kichwa chako, mkono wako weka kifuani. Na wewe unaoniangalia kwa njia ya TV Galilaya Online, hata hili neno linakuhusu wewe. Mungu anajua matatizo ulionayo, anajua shida yako, lakini nataka nikwambie ni mwezi wa upendeleo kwako. Mungu ataipendelea ndoa yako, ataipendelea kazi yako, watoto wako, atapendelea maisha yako. Mungu wetu anatenda kwa namna ya ajabu sana. Neema ya upendeleo ikawe juu yako. Hata kama unasikiliza ujumbe huko kwenye TV, kwenye simu yako, au uko safarini umekata tamaa, nasema pokea neema ya upendeleo. Neema ya upendeleo ikawe juu yako katika maisha yako. Mungu atatenda miujiza. Na ninapozungumza na hapa sasa hivi, uko upendeleo unapita kwenye afya yako, uko upendeleo unapita kwenye kazi yako, uko upendeleo unapita kwenye ndoa yako, uko upendeleo unapita kwenye biashara yako. Umeishi maisha ya shida, umeishi maisha ya matatizo, lakini neema hii iko juu ya kila mmoja mwezi huu.
Tembee kwako. Neema ya upendeleo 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 tembee kwako. Ni mwezi ukao upendeleo kwako. Neema ya upendeleo tembee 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 kwako.
Tuko tayari Kuona miujiza. Tuko tayari kuona miujiza.